CEO wa lebo ya Konde Gang Music Worldwide mtu mzima Harmonize ameingilia kati kwa hichi ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye game. Unajua game imechangamka sana siku mbili hizi kuhusiana na hii vuta ni kuvute, vita ya maneno na kutambiana kwa msanii Diamond pamoja na Alikiba. So Harmonize leo kupitia katika Insta story yake naye ameshare comment yake kuhusiana na hichi kinachoendelea akisema hatuwezi kufika mbali kama tunajilinganisha wenyewe kwa wenyewe. Afu akatolea mfano tuwaige watu ambao wametangulia kwenye mziki, kwa mfano taifa la Nigeria ambavyo wao wamepiga hatua kubwa kimuziki. Hapa na nukuu kile ambacho amekiandika Harmonize kwenye Insta story yake akigusia hichi kinachoendelea kwenye game kwa sasa kati ya ushindani mkubwa katika mitandao ya kijamii wa Instagram, Twitter na YouTube kati ya Diamond pamoja na Alikiba. Anasema hii iende kwa wote Konde Gang. Kwangu sina cha kuprove katika nchi yetu wenyewe. Sina nguvu ya kupambana na ndugu zangu wa damu, kaka zangu. Na hapa kwa Mungu, huo ni uzamani. Inaweza kuwa kibiashara sawa, lakini vipi kwa wasanii watakaokuja huko mbele? Tufanye kazi kwa pamoja, tunaweza fanya kwa ukubwa zaidi. Tujifunze kwa ndugu zetu wa Nigeria. Mambo ya kuvunjana moyo, kuchambana, kuchekana, huyu kakosea au huyu kapatia, tunaoneshana mapungufu yetu na kujishusha wenyewe. Kama ni biashara, kila mmoja afanye kwa njia yake na wote tutaenda juu. Huu ndio ujumbe ambao ameushare Harmonize kupitia katika Insta story yake. Kama unataka ufahamu zaidi kingine alichokiandika, unaweza nayo ukapitia kwenye page yake ya Instagram, anaenda kama harmonize_tz uone alichokishare kuhusiana na hichi cha Diamond pamoja na Alikiba ambavyo wanatambiana sana kwa sasa. Kama wameishika mitandao ya kijamii, unaona hata ngoma wasanii wengine wanasikilizia kuzitoa kutokana na ili vuta nikuvute ya Diamond na Alikiba ipite, afu wao ndo waachie ngoma zao. Unaona sasa hivi trending ipo kwa watu wawili.